Operation dhidi ya wauza madawa ya kulevya, operation dhidi ya wanaovuta madawa ya kulevya inaendelea vizuri, na niseme tu kwamba jana kuna watuhumiwa 11 walikamatwa na kete zipatazo 38 za madawa ya kulevya. Kwa hiyo kuna watuhumiwa 11 wamekamatwa na madawa ya kulevya kete zipatazo 38, lakini bangi zipatazo magunia 6 ya bangi yamekamatwa. Kwa hiyo operations zinaendelea vizuri sana. Mpaka sasa waliofika ambao nimewaona wako wanne ambao nimewaona mpaka sasa.
Fahamu idadi ya
Sitaweza kutaja majina yao. Asanteni sana.
Lakini kwamba waliofika jana bado wako ndani, kwa hiyo anayefika hapa lazima akae ndani,
11 mpaka jana. Nimesema kwa leo.
Sio lazima akae ndani. Nimesema tukikuhoji tukafuatilia baadhi ya mambo ambayo yanatakiwa ya msingi, ile tunaita preliminary investigation, yale mahojiano ya awali na upelelezi mwingine wa awali ukifanyika, tunaweza kujua tuna mtu wa namna gani. Kwa hiyo hapo ndio tutajua unabaki au unatoka. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo vitatuonyesha kwamba kuna dalili fulani, tutabaki na wewe kwa lengo la kutaka kupata kuthibitisha ukweli wa yale tunayofikiria, ya yale ambayo upelelezi unakuwa umeonyesha. Kwa hiyo sio kila mtu anayekuja hapa lazima abaki kituo cha polisi, hapana. Walikuja watu wale wenye mahoteli, wenye nini, tuliwahoji, tukaona kimsingi hakuna kitu ambacho kina uzito, tukawaachia, tukakubaliana 1 2 3. Kwa hiyo kimsingi niseme tu kwamba watu hawana sababu ya woga, kwa sababu wameanza kuwa na ile dhana kwamba ukishakuja kwenda Central Police, ukishaonana na Kamishna Sirro unabaki mahabusu. Hapana, hiyo sio sahihi.
ila wanaobaki hapa kimsingi mmegundua vitu ambavyo kuna vitu ambavyo mmegundua kutoka kwao.
Kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba tuendelee kupeleleza, labda kuna kitu fulani tutabaini.
Kwa hiyo.